Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Ulikuwa wa kwanza kufunga kanisani na kuomba, lakini leo umechoka. Homa iko juu, naishindwa hata na kuona. Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Dalili ya kwanza ya mgonjwa, hawezi kusoma Biblia. Utamkuta kashikilia watu fulani, hata mke wake hawajui. Simu ikilia, anakimbia kwenda chooni, atazungumza polepole akiwa mle chooni. Akitokea huko chooni ni mkali kuliko simba. Ukiishika simu yake utapata ngumi ya usoni. Huyo tena sio wa vidonge, anahitaji apewe dilipu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Dalili ya
Naogopa maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiukweli nitasema maneno machache kwa ajili ya muda, ila tu jambo la pekee ni mshukuru sana Mungu ambaye ni mwaminifu. Kwa kweli safari haikuwa rahisi. Ninyi ni mashahidi, mmeshuhudia mapito tuliyopita, lakini Mungu ni mwema. Unaweza ukapita sehemu fulani, lakini yeye ana kusudi lake maalum. Pia nimeshukuru kanisa sana sana kwa vile imekuwa pamoja nasi. Kwa kweli kuna wakati nilikuwa naona kama vile ni kama kaupendeleo fulani mnatupa, maana tumekuwa tukipita kwenye shida yote ile, kanisa tunaungana kwa pamoja na mnalia kwa ajili yetu. Naamini Mungu amewasikia na akafanya, aliwasikia na akafanya kwa ajili yetu. Kwa kweli kanisa nawashukuruni sana sana sana. Sina la kusema zaidi ya shukrani, na hebu muendelee na moyo huo. Nasi pia tunajihisi kudaiwa sana kwenu, kwa sababu mmetuonyesha moyo wa upendo kweli kweli. Mara nyingi mmefika kwetu, mmetutia moyo, mmetuombea. Namshukuru pia mchungaji kwa kweli, Mungu ambariki sana. Nakosa jambo lingine la kusema zaidi ya kuwashukuruni sana sana kanisa. Mbarikiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yeme.
Nawapenda. Niliwamisi. Niliwamisi.
Kuzidi sisi.
Na nimekuta vitu vingi ambavyo vimenifurahisha kweli leo. Nitamani baada ya leo niwepo. Amina. Binafsi nipende kutoa shukrani zangu kwa Mungu kwanza kwa sababu amenipa zawadi. Amina. Ilikuwa ni ngumu sana, nimepitia mambo mengi sana, nimeugua, nimepata changamoto nyingi, lakini bado mlikuwa pamoja na mimi. Amina. Lakini kanisa limepata sifa ya tofauti sana huko mtaani kwangu. Watu wameshangaa hivi ni kanisa la namna gani na upendo wa namna hii. Jana kuna ndugu alinitembelea akasema leo una mwezi na nusu, mpaka mwezi na nusu bado unakuja kutembelewa na watu wa kanisani. Inakuwaje? Wakati wengine tu siku moja wiki ya kwanza tu wameshapotea. Na kikweli tuna upendo wa ajabu. Mungu awabariki sana, abariki familia ya Elisha na familia ya Duke pia. Wamekuwa msaada na mstari wa mbele sana kusaidia, pamoja na mzee Nyakalungu. Mara nyingi alikuwa akipita kwenda kule lazima apite pale nyumbani anisalimie anione. Ninashukuru kwa sababu yake, lakini pia nitatoa shukrani hizi, najua zitawafikia tu Pastor Elisha na pamoja kwamba hiki inakuwaje na mbona inakuwa hivi. Na leo ndio majibu yao yamepatikana. Amina. Kwa sababu ya muda na mambo mengi ya kuzungumza, wakati mwingine tukipata muda tutazungumza. Kikweli nimeona nguvu za Mungu, na Mungu awabariki sana mlipoomba, mlipotoa na mlipofanya. Mungu awazidi kuwabariki sana. Tuendelee na moyo huu. Amina.
Mwenyewe hapa ni wakuombewa kwanza. Nitawezaje kwenda kupambana na wachawi? Nikaanza tu kujiuliza mimi mwenyewe pale alipoondoka, nitawezaje kwenda kupambana na wachawi? Sasa kwenye kitanda, hili hapa ni mtu mama, yaani hili hapa ni la kiume.
Sasa mama akiangalia halioni. Sasa aliponiambia hivyo sasa akaondoka, nikaanza kuuliza, kwa kweli mimi ni wa kuombewa. Sasa jaribu hili nitawezaje kwenda kuomba? Sasa tu kwa hofu tu nikamwambia hivi, nenda nyumbani tu, nitakuja usiku. Usiku wa saa 3 ile nitakuja kule. Sasa nikaanza sasa kujihoji, nitaweza kweli jaribu hili? Na mimi kama majaribu haya yalikuwa yakinisumbua sana nyuma kule. Sasa ni Mungu aliyonikusudia shetani, kazi yake nimeikataa. Mungu, nitaifanya kazi yako, wala sitachoka, wala sitarudi nyuma, wala sitageuka ubavuni. Nikaanza kujiuliza sasa, je, mimi sasa nishindwe kwenda kumwombea huyu jirani? Na sasa maombi yangu Mungu namuomba anipe nguvu za kuombea wagonjwa kupitia neno lake, kupitia mkono wake. Sasa saa 2 ile ikapita, saa 3 ikafika, nikaenda pale. Nikase hata mmoja aliye mchawi asiniguse shetani nikiwa njiani. Mungu, naelekea kwenye familia ile, naelekea Mungu. Wakati nifikapo kwenye familia ile, Baba Mungu, wasinione mimi mtumishi wako, wakuone ni wewe Yesu, wasinione wala uso wangu. Yesu, tangulia mbele yangu, wakuone ni wewe na ukaombe ni wewe. Mimi siwezi kwa akili zangu. Yesu, nakutegemea ni wewe. Utaomba Yesu ni wewe. Na kweli Yesu, nifikapo wakimbia wote wachawi, kama wapo ndani, kama nyumbani, wanikimbie, waniokope, wasiniokope mimi, wakuokope ni wewe Yesu. Nikafika nyumbani kwake pale, nikaomba, tulikuwa ndani. Nilipoomba nikaomba, nikaona mwili umeanza kuogopa, moyo unaona hofu, unadunda dunda ndani sasa ya nyumba hii, unadunda dunda sasa. Nikajiuliza kwamba hapa ngoja nitoke nje. Nikatoka nje bila ya kumwambia mwenye nyumba pale, nikapiga mlango nikatoka nje pale, nikaanza kupambana nje pale, nikawapiga wachawi wote, nikawakatakata kwa mapanga, nikawakatakata kwa mapanga Yesu, nikawakatakata, nikachukua lungu, nikawapiga marungu, nikawapiga mikuki, nikawapiga majiwe. Sasa pale nilipomaliza kuomba sasa, nikaona sasa giza limekuja kubwa sana, niko nje pale, giza kubwa sana linakuja kunifunika mimi, tena waje nisiuone pale nilipo nje. Nikasema kwamba Mungu, ni wewe ulinituma kuja kuponya mama huyu, ulinikuja kuja kupambana na wachawi, ulinituma kuja kupambana na shetani. Mungu, sitaki kunigusa mchawi yote hapa. Wasambarike kwa damu ya Yesu, wasambarike kwa damu ya Yesu. Na wapiga kwa silaha, na kata, na waangusha kichwa chote, miguu yote, na iangusha kwa mapanga ya Yesu. Na sambalisha wachawi wote, wasinifuate nielekee hapo nyumbani, wasinifuate nielekee hapo nyumbani. Mungu, nitangulia wakati nikirudi nyumbani, unifunike na wingu lako la moto zito. Sitaki kugusa mchawi yote, sitaki kufuatia wachawi wote, hata siku nyingine Baba Mungu, sitaki kufuatiliwa na mizimu yote, wala majini, wala shetani, wala wachawi. Mungu, naelekea nyumbani, sitaki mchawi yoyote, siwezi kufuatiliwa mchawi huku mimi ni mtumishi wako. Sasa mara hiyo ni ya tatu kuombea.
Unione, unione, unione Baba, unione. Tazama kulia kwangu, tazama kuomba kwangu, tazama matendo yangu, sitorudi nyuma tena, sitorudi nyuma tena. Ninajua mimi Baba, huko nilikotoka, shetani ana mitego, nikirudi nyuma Baba, nitaangamia mimi, nitajibu nini kwako uliyekubali wewe? Unione Baba, unione Yesu, unione Mwokozi, unione Yesu, unione Yesu, unione Baba, unione Baba, unione, nifunike Mwokozi kwa mbawa zako Baba, kokote niendako, Roho wako Mtakatifu aniongoze, aniongoze. Ninakuomba Baba, Upole, unipe moyo Baba uliopondeka Baba, uvumilivu kwangu isiwe shida Baba, kusemwa mimi kimwili isiwe shida Baba, unione, nipe upendo wako kama ulivyotupenda, unione Baba Yesu, unione Mwokozi, unione, unione, nimechukua hatua, niko kazini Mwokozi, unione, unione, nikiona ufunuo ulionifunulia, nikipatazama huko mbinguni uliko Baba, unione, unione, Roho Mtakatifu nifunulie macho yangu ya nyama, nione jicho langu la tatu, lione, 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 lione. Fungua miujiza yote uliyoifungua kwangu, fungua uponyaji Baba uliouweka.
Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Umebaki kutangatanga kama kuku anayeumwa. Mara leo huko kwa jirani vichakani. Haukumbuki mwanzo alikuwa kufunga na kuomba, lakini leo umeisha. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Ulikuwa wa kwanza kufunga kanisani na kuomba, lakini leo umechoka. Homa iko juu, naishindwa hata na kuona. Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Dalili ya kwanza ya mgonjwa, hawezi kusoma Biblia. Muda mwingine utamkuta kashikilia watu fulani, hata mke wake hawajui. Simu ikilia kirrrr, anakimbia kwenda chooni, atazungumza polepole akiwa mle chooni. Akitokea huko chooni ni mkali kuliko simba. Ukiishika simu yake utapata ngumi ya usoni. Huyo tena sio wa vidonge, anahitaji apewe dilipu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Dalili ya pili ya mgonjwa, hawezi kufunga na kuomba. Kwenye mambo ataweka kibao na vidonda vya tumbo. Nikifunga vinanisumbua, chakula kikiwepo mezani, nimewakata kukiombea. Kabakiza sala ya chakula, zingine zote zimemtoka. Mkiingia kwenye ibada, anaanza kujinyoosha. Usingizi tayari tu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Dalili ya tatu ya mgonjwa, hawezi kutoa hata zaka. Akiingia kwenye ibada anatafuta chenji mapema. Mfukoni kuna 5,000, mkononi kashikilia buku. Fungu la kumi hatoi lolote, anatoa kidogo kidogo. Mchungaji akishamwonya anaanza kuomba kanisa. Huyo tena sio wa vidonge, anahitaji apewe dilipu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Mengi. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Umebaki kutangatanga kama kuku anayeumwa. Mara leo huko kwa jirani vichakani. Haukumbuki mwanzo alikuwa kufunga na kuomba, lakini leo umeisha. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Ulikuwa wa kwanza kufunga kanisani na kuomba, lakini leo umechoka. Homa iko juu, naishindwa hata na kuona. Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Dalili ya kwanza ya mgonjwa, hawezi kusoma Biblia. Utamkuta kashikilia watu fulani, hata mke wake hawajui. Simu ikilia kirrrr, anakimbia kwenda chooni, atazungumza polepole akiwa mle chooni. Akitokea huko chooni ni mkali kuliko simba. Ukiishika simu yake utapata ngumi ya usoni. Huyo tena sio wa vidonge, anahitaji apewe dilipu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Dalili ya pili ya mgonjwa, hawezi kufunga na kuomba. Kwenye mambo ataweka kibao na vidonda vya tumbo. Nikifunga vinanisumbua, chakula kikiwepo mezani, nimewakata kukiombea. Kabakiza sala ya chakula, zingine zote zimemtoka. Mkiingia kwenye ibada, anaanza kujinyoosha. Usingizi tayari tu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Dalili ya tatu ya mgonjwa, hawezi kutoa hata zaka. Akiingia kwenye ibada, anatafuta chechi mapema. Mfukoni kuna 5,000, mkononi kashikilia buku. Fungu la kumi hatoi lolote, anatoa kidogo kidogo. Mchungaji akishamwonya, anaanza kuama kanisa. Huyo tena sio wa vidonge, anahitaji apewe dilipu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, nahitaji dilipu. Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Unahitaji dilipu.
Makofi mengi.